Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza katika maadhimisho ya kutimiza miaka 30 ya Wazo Hill SACCOS yaliyofanyika jijini Dar es Salaam ameyasema haya.
SACCOS ina mchango mkubwa sana, na moja mchango wake mkubwa ni kuimprove maisha ya watu. Lakini kuna tatizo pia, kwa kuwa kuna sheria inayokuguide kwamba fedha hiyo itumie kufanyia nini utakapokuwa umeichukua. Kwenye fedha anasema never spend kitu ambacho hauna. Na mara nyingi ukishakuta una spend mpaka unakwenda kukopa, ujue umespend kitu ambacho hauna. Sasa unapokuja kukopa ujue kabisa una role kubwa ya kuweza kurudisha kila ambacho umesha spend lakini ukiwa hauna. Na mimi nitumie platform hii sasa leo. Nilishawahi kusikia mahali fulani kwamba ninyi watu wa financial institutions hamruhusiwi wakati fulani kuuza labda mali ya mtu ambaye amekopa na ambaye amedefault mpaka pengine mje kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya. Kwa ile picha ambayo nimeipata, nadhani nyinyi watu wa financial institutions endeleeni kutimiza wajibu wenu kwa mtu yoyote atakayeonekana amedefault. Tukienda kwa namna hiyo, tutakuwa tumefika mahali pazuri sana. Jana asubuhi nimewafukuza wazee kama watano hivi. Wamekuja kwamba mimi nyumba yangu inataka kuuzwa. Kwa nini? Sasa mimi nilikopa. Nani alikopa? Sasa mimi nilimwekea mtu dhamana, nikamwambia ujoo nyumba ikishauzwa. Na nikamwambia nyumba ikiuzwa tu ya kwako hiyo, nitapata furaha na nitakunywa na bia moja. Kwa nini ayasema haya? Na nilimwambia with jokes. Wanakwenda kuchukua mkopo, hawaji kwa mkuu wa mkoa kujiuliza matumizi ya mkopo ule. Itakapotokea wame default, ndio wanakuja kwangu kwamba mimi ni mjane, mimi sijui ni nani. Mambo ya ujane, watu hawajaanza kuwa wajane leo. Tutapima ule ujane ni ujane upi, ni kwa matendo yapi? Kwa sababu wewe unaposema wewe ni mjane, kumbuka angalau kwenye ujane unalijua kaburi la mmeo, na ile inaleta furaha kwa sababu kuna hata unakwenda hata hija. Lakini kuna ndoa leo zimevunjika, mwanaume yupo anatesa mwanamke, hasomeshi watoto, anaharas kila kitu, amemtoa mwanamke hata kwenye nyumba aliyojengwa pamoja na kila kitu. Huyu mwanamke ana mateso mazito na makubwa kuliko pengine hata anayeitwa nani? Mjane. Kwa sababu kwenye ujane already you know kwamba mme wangu alifariki, si mnaelewa mpaka hapo? Lakini huyu mwingine yupo hapo haeleweki, anataka kufanya nini kwenye familia. Unaweza kukuta mtu anagonga usiku mlango, uelewi ni nani, yaani ni mtu anayekutia mashaka na wasiwasi. Kwa hiyo watu hawa pia tumeendelea kuwajengea uwezo kwamba ujane, na ndio maana nitawaomba sana siku moja, nataka nikutane na wanawake wengi, lengo ni kuwajengea uwezo zaidi na kujiamini kwamba wanapoolewa focus isiwe kusarenda maisha na madaraka yako kwa mwanaume, kwa sababu atakapopotea unakuta wewe mwanamke ambaye ndiyo nguzo kubwa katika familia unateteleka, na ndoa inakuwa haiko stable, kwa sababu mwanaume anakuwa ameshajua wewe mwanamke hauko stable. Lakini mwanaume akishajua kwamba wewe upo stable, na hii ndio one among the role of financial institutions, kwamba wakishawa empower hao wanawake vizuri, mimi nawaambieni hata ndoa nyingi zitakuwa ziko tulivu. Wanawake hoye, endeleeni pia kuungana nasi kama serikali na tuendelee kushirikiana. Kama nilivyosema, mimi nawafahamu hata kiwanda chenu, najua pia nyinyi kiwanda ni wadau wakubwa sana wa air pollution, ni wadau wakubwa wa air pollution. Kupitia ule uzalishaji hamwezi kukwepa masuala ya uchafu wa hali ya hewa na vitu vingine vya namna hiyo. Kama ambavyo hii weekend mnayoitoa hii, hawa hawa wanakuwa pia ndio wadau wakubwa wa noise pollution. Na hiyo ndio ambayo mimi napigishana nini? Na hiyo ndio mnakuta kwamba wenzetu wa NEMC wanasimamia sheria kuhusiana na makelele. Na wapo baadhi ya watu wananukuu kwamba mimi nawakingia kifua. Hapana, siwakingii kifua. Ila tu nilichosema kuna umuhimu mkubwa sasa wa kukaa pamoja kati ya NEMC, halmashauri, wadau wa bia na kadhalika.
Si mnanielewa mpaka hapo jamani? Si mmenielewa? Wakae tu kwa pamoja. Kwa sababu sisi halmashauri, nafikiri mkuu wa wilaya wewe ni shahidi. Sisi halmashauri kazi yetu ni kufanya biashara. Sisi tunafyatua tu, kama ni leseni tunatoa tu. Tunaendelea nikafanya biashara. Lakini pia tujiulize, kwa nini baada ya nyumba moja baa, nyumba moja baa, nyumba moja baa? Tujiulize ni nini kimetokea. Kwa hiyo pengine tunapochukua haya maamuzi pia tuwe tunaangalia kwa nini mziki hapa hapa hapa. What is mziki? Lakini pia tuungane pia na wenzetu wa Wizara ya Utamaduni Sanaa, kwa sababu mambo ya miziki yale nayo yanaingia kwa hao watu wengine wa sanaa. Kwa hiyo hatusemi kwamba, nilichosema tu ni kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa ukubwa wake, yaani kuuliza kelele ni kama kuuliza vumbi la simenti kwenye kiwanda cha simenti, kwamba eti huko ndani kuna vumbi ama hakuna vumbi. Au mfanyakazi anakuja anasema mimi na allergy na vumbi, maana yake automatically sio mtumishi wa kiwanda, kwa sababu pale production inahitaji nini? Vumbi. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam kuna baadhi ya vitu ambavyo uweze kufanyaje, yani vipo. Sasa approach inayobidi itumike Dar es Salaam, to me naona inawezekana ikawa iko tofauti na approach inaweza kutumika Katavi, inaweza kutumika Songwe, inaweza kutumika. Kwa nini? Kwa sababu hapo wanadili na watu almost milioni 6. Si mnanielewa mpaka hapo? Mimi kama mkuu wa mkoa sina polisi wa kuweza kumanage watu hao. Kwa hiyo mazungumzo, diplomasia, ushauri na kila kitu kwa Dar es Salaam ni muhimu sana pengine kuliko mahali popote. Lakini mwisho tumetangaza Dar es Salaam kwamba ni mkoa wa kibiashara. Biashara na kelele ni mtu na kaka yake. Si kama mnanielewa? Lakini tunachokizungumzia ni kwamba lazima sasa tukubaliane kwamba NEMC tuisaidie NEMC ili kuhakikisha kwamba kelele tunazozifanya basi haiwi makelele makubwa yanayoweza pia kuathiri wengine. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Yaani hayo ndio ya msingi ambayo mimi nayazungumzia. Na kwamba kwa kuwa watu wako 6,000, wako milioni karibu 6 kasoro, inawezekana pengine ndio maana nakuta baa hapa, baa hapa, baa hapa, kwa sababu ili kumanage hao watu wote. Kwa hiyo lazima pia tuendelee pia na sisi kuiunga mkono NEMC ili tuendelee kwa pamoja kwamba makelele kwa kweli na yenyewe baadhi ya maeneo tuwe tunakuwa makini zaidi. Lakini nimesema tu kwamba kwa mji kama huu kuna baadhi ya vitu huwezi. Ni kama ukiingia Kariakoo usisikie kelele. Si mnanielewa? Jamani, mnanipata mpaka hapo? Ukiingia kanisani kweli unaweza kukuta kumetulia, kwa sababu kule anayezungumza kwa wakati fulani ni mtu mmoja. Ukiingia Kariakoo unakuta mambo yamebadilika. Ukiingia huko hata mtu wa kawaida akishakunywa bia ya kwanza ni mtulivu, ya pili mtulivu tulivu, ya tatu, ya nne unaambia bwana usinywe konyagi hiyo utaharibu maini. Anasema kwani nikifa na maini masafi yatafanya kazi gani? Kwa hiyo unakuta majibu anayoyatoa kule baa ni maugomvi na ugomvi.
Ya kujivunia yako mengi. Kikubwa ambayo naweza kushuhudia leo ni mafanikio ambayo wanachama wanayapata, yakiwemo magawio ya kila mwaka kulingana na faida zinazopatikana kila mwaka. Lakini ya pili, kwa miaka 6 mfululizo sasa toka mwaka 2018 tumekuwa tukitoa riba juu ya akiba ambayo inafikia 10% kwa akiba zote ambazo wanachama wameziweka kwenye chama. Kwa kipindi hiki mpaka kufikia hapa tumeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 446. Lakini naomba kusema pia migogoro inasababishwa na inatokea pale ambapo wanachama hawapati yale mahitaji yao kwa wakati. Kwa mfano, mwanachama akiomba mkopo unachukua muda, hakuna gawio, hakuna interest on savings, lakini vyote hivyo kama nilivyosema kwa Wazo Hill SACCOS havipo. Nimesema mkopo wa milioni 50 mwanachama anaweza kupata ndani ya siku husika, lakini vile vile gawio anapata kila mwaka kulingana na faida iliyopatikana kwa mwaka husika, na interest on savings anapata kila robo zinaingia kwenye akaunti zake.